Kila mwaka taasisi mashuhuri duniani ya World Economic Forum hutaja orodha iitwayo Young Global Leaders, ambayo huhusisha vijana wenye ushawishi walio na miaka chini ya miaka 40 ambao wanafanya mambo makubwa katika nchi zao. Miongoni mwa waliotajwa mwaka huu ni Faraja Nyalandu, ambaye kupitia taasisi yake ya Shule Direct amekuwa akifanya mengi kuboresha elimu hapa nchini. Pia alianzisha nyingine iitwayo Ndoto Hub, ambayo huwasaidia vijana wabunifu katika masuala mbalimbali. Baada ya kutajwa kwenye orodha hiyo, Faraja aliandika kwenye Twitter, "I'm so humbled and honored to be a young global leader class of 2020." Wengine waliotajwa kwenye orodha hiyo ni pamoja na Megan Rapinoe, ambaye ni nahodha wa timu ya soka ya taifa ya Marekani iliyochukua kombe la dunia mwaka 2019. Pia yumo Sanna Marin, ambaye akiwa na umri wa miaka 27 tu amekuwa waziri mkuu wa Finland. Kenya imewakilishwa na Larry Madowo, mhariri wa masuala ya biashara wa BBC Africa na pia mtangazaji wa BBC Radio na TV.